Hii ni episode ya 18. Karibu sana and I am your storyteller David Joe. Lakini kabla ya kuendelea kwenye episode ya 18, hii ni recap kidogo ya episode ya 17. Mara mwisho tulishia pale ambapo Maria alikuwa ametekwa na hajulikani alipoenda na hajulikani ambaye amemteka. Lakini huko kanisani bado watu wanasubiria ndoa, watu wanasubiria ndoa kati ya Sani na Maria. Lakini bi harusi ndio hivyo hayupo. Je, bi harusi kaenda wapi? Ungana na mimi kwenye episode ya 18 ili tuweze kufahamu kwa pamoja. Akiwa bado haelewi nini afanye, wapi aelekee ili aweze kumpata Maria, ghafla simu yake iliita. Alipoangalia aligundua kwamba ilikuwa ni namba ngeni. Alifanya maamuzi ya haraka kupokea simu ile, kwani hakujua inatoka wapi, lakini kwa haraka alichukua na kuipokea. Ghafla ilisikika sauti ya mtu ikisema, "Sani, naomba ufuate maelekezo yangu kuja mahali ambapo mimi nipo." Ilikuwa ni sauti ya mtoto wa kike. Kwa haraka Sani aliweza kuitambua sauti ile, lakini hakuwa na uhakika na hisia zake. Ilimbidi kuingia kwenye gari ambayo ilifaa yeye kuondoka nayo kanisani na kumpa dereva maelekezo ya kule ambapo alitakiwa kuelekea. Bado akiwa njiani kuelekea mahali asipokufahamu, aliendelea kupokea meseji za kumsisitiza kuwa anatakiwa kuwa eneo la tukio kabla mpenzi wake hajauawa. Kilichomfaa Sani ni kufika tu eneo lile na si kingine. Ilikuwa ni maelekezo ya mtu ambaye hakufahamu ni nani kwa wakati huo, lakini alihisi tu atakuwa ni mtu ambaye anamfahamu. Basi Sani alienda mpaka maeneo yale. Yalikuwa ni maeneo ya maficho kidogo kwenye moja kati ya majengo ambayo hayajaisha, yani gofu. Sani aliingia kwa utaratibu na kwa umakini kwa sababu alijua eneo lile ni hatari. Lakini akiwa bado hajakaa sawa, alishangaa pipe au bunduki ikiwa nyuma ya kichwa chake. "Weka mikono yako juu na tafadhali ongoza njia kwenda mbele." Yalikuwa ni maneno ya mwanaume mmoja ambaye alimwekea bunduki nyuma. Sani hakutaka kuangalia ni nani, lakini roho yake ilikuwa na wasiwasi. Mapigo ya moyo wake yalienda kasi. Alifikiria ni kwa nini yale yote yameweza kumtokea tena siku ya ndoa yake, lakini hakupata majibu ambayo ni sahihi. Aliongoza njia mpaka pale ambapo aliambiwa asimame, na aliposimama kutazama mbele aliona watu, na mmoja kati ya watu ambao aliwaona maeneo yale alikuwa ni Juliet. Juliet pamoja na mpenzi wake Maria na wanaume wengine wawili wenye miili mikubwa, yani maumbo mraba. Basi Sani alimuona Juliet. Kitendo cha Sani kumuona Juliet, hasira zilimuitikia ghafla. Alitamani atoke pale ambapo alikuwa amepigishwa magoti na kwenda moja kwa moja kumvagaa Juliet, lakini Juliet alikuwa na watu ambao wanamlinda kiasi kwamba isingekuwa rahisi kwa Sani kufanya kitu kama kile. "Juliet, kwa yale yote unanifanyia bado unaendelea kunifuatilia na maisha yangu. Kwa nini huwezi ukaniacha tu nikaendelea na maisha yangu Juliet, kwa nini?" Aliongea Sani huku akijaribu kuonesha hisia zake za wazi kutopenda kitendo kile, lakini Juliet aliendelea kumuonesha Sani kwamba anaweza kufanya chochote kwa mpenzi wake Maria.